Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumetoka kupeana stori za Malaika pamoja na Harmonize, Malaika kumuita Harmonize uchafu na vitu kama hivyo, na watu wakasema kwamba bwana POSHYQUEEN asikae kimya kwa sababu bwana yake kadhalilishwa. Ya sasa hivi bwana hapa tuko na Harmonize pamoja na POSHYQUEEN, wao wakiwa wana enjoy, wakiwa wanaburudika, wakiwa wanakula raha, wakiwa wanaselebuka, maisha ndo haya haya. POSHYQUEEN anasema Harmonize alikuwa wapi toka zamani? Kwa sababu raha ambazo Posh anazipata kutoka kwa Harmonize, anasema hajawahi kupewa na mwanaume yoyote yule. Kwa hiyo Posh anamuuliza Harmonize kwamba ulikuwa wapi, where have you been? Unaona bwana, na Harmonize akamwambia kwamba nilikuwa na wewe kihisia toka zamani sana mamangu, lakini kwa sasa hivi niko na wewe bumper to bumper, physical. So anamwambia kwamba kila kitu kiko safi, wala hata usiwaze. Na POSHYQUEEN anamwambia kwamba kwa nini ulichukua muda mrefu kuja katika maisha yangu? Kwa nini ulichukua muda mrefu kuja katika maisha yangu? Harmonize anamwambia usiwaze mama la mama, mimi niko hapa tu enjoy maisha yetu. Naona bwana. So yeah, na hapa bwana kuna video wakicheza wakienjoy. Alafu huyu hapa akaja akasema kwamba una penda nini kwenye hii kapo jamani? Huyu akaja akasema babangu akipendaga anaingia mzima mzima. Nyie najua mwisho wa hili penzi tutapata masongi ya kujiliwaza tukiachwa. Yakaja akasema kwamba vina muda basi wataachana tu miezi miwili mingi. Yakaja akasema hivi huyu dada si aliolewaga au? Yakaja akasema aliolewa akaachika, alivishwa pete akaachwa. Yakaja akasema kumbe, kwa sababu kwamba ndio na babako ndio alimuoaga. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, haya kuhusu hata kama aliolewa, anasema kwamba bado angelikuwa na makonde tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba haina nguvu, haina nguvu ili penzi. Anasema kumbe Kajala Masanja alikuwa na nyota ise, hata Poshi ashikwe kalio bado halinogi. Akaja akasema asante. Akaja akasema kabisa, yani kwa sababu kwamba nenda kanogeshe wewe basi, kwa sababu kwamba aongeza yako yenye nguvu dia, kwa sababu kwamba mbona mimi naona limenoga kushinda penzi la Kajala. Anasema kwamba au ni mtazamo tu. Akaja akasema kwamba tumewashtukia nyie watu wa Tecno na Infinix, mnapiga picha leo ikifika Thursday mnatupostia mnatuambia ni TBT. Akaja akasema kwamba wote ni washamba. Kasa kwamba kama unaipenda hii kapo ya Harmonize na POSHYQUEEN gonga like. Yaani wananyanduana wao, sisi tuipende. Akaja akasema pia kwamba Harmonize amepumzishwa gym. Kwa Kajala Masanja ilikuwa ni gym daily, ila Kajala bwana ni mjanja tu. Ila Kajala ni mmoja tu, okay. Yakaja akasema kwamba ni kali kuliko mapozi na mimi. Yakaja akasema pia kwamba tutafuteni hela wanangu. Yakaja akasema anapenda wanavyo kabana mashingo. Yakaja akasema wewe unapenda nini kwa Chuchu na Sadala. Yakaja akasema vina muda basi. Yakaja akasema kwamba ndo anakwisha sasa, tunamsahau siku si nyingi. Kwamba bwana Harmonize mashabiki wanasema tutamsahau. Yakaja akasema hakuna ninachopenda kwanza, wametustukizia tu alafu hawaendani. Yakaja akasema kwamba sipendi chochote, napenda uyatima wangu. Yakaja akasema kwamba Dodoma weekend hii weekend, okay. Kasa kwamba hii kapo imempa ufem Poshi zaidi, ila haitafika popote, mwezi wa tatu haitafika. Unajua wanaume unasikia hapo kute kamuandalia milioni 30, anasema ikiisha tu naye anaanza vituko mara wamebwagana. So hapa anasema hii kapo mtu ambaye imempa maarufu zaidi ni POSHYQUEEN.
na anasema kwamba ikapo haitafika mwezi wa tatu nakuta hapo Harmonize kamwandalia milioni 30 tu POSHQUEEN. Kisha basi jamaa anaanza vituko mara hivi mara vile, kuisha habari. Yakaja akasema warembo anayehitaji sponsor au danga lenye hela njoo DM. Okay. Yakaja akasema kwamba kwani wana date tena, mbona mimi sielewi. Yakaja akasema pia kwamba hata kimoja, kwa sababu kwamba hii kapo haitafika mbali. Kasa kwamba ila Harmonize bwana akiona mwanamke ampi trendi hatodumu naye kama hao wengine waliopita. Kajala tu ndo alikiki naye. Huyo akaja akasema hii imepoa kama maji ya mtungi. Akaja akasema hii imenikumbusha ile mitumba ile mtumba jinsi yangu mpya nimeichukua kwa ajili ya Valentine Day. Du. Akaja akasema Harmonize ndo yupi hapo? Mbona mimi simfahamu sasa. Akaja akasema hawa mabwege mbona kama wameanza kufanana. Kwa sababu kwamba anapenda the fact kwamba Harmonize hakosei kwenye swala la nyashi. Kusema hayo unapokea oda baada ya kusema hayo unapokea oda ya maua. Okay, sawa. Yakaja akasema ila Poshi sio mzuri hata. Yakaja akasema kwamba anapenda kalio la POSHQUEEN. Yakaja akasema mimi nikimwona Poshi tu hata kula siri. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Yakaja akasema kwamba wanaendana sana kwa sababu kwamba Mungu anakupa kufanana naye. Mwingine pia akaja akasema huyu jamaa kashazoea kupigwa hela, mziki utamshinda sasa. Sasa hivi ndo maana vijana wake kashindwa kuwakuza kimziki, hela zinaenda kwa wadada tu wenye makalio makubwa. Da, sema ana enjoy sio mbaya.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.